Na hofu. Tuna timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri. Umeona mwekezaji Mohamed Dewji Mo amejitahidi kwenye eneo hilo, wachezaji wamekuja wengi japo sio wote. Hawa waliopo ndo wachezaji wetu na hii ndio iliyopo ndo timu yetu. Tuiunge mkono kwa dua, kwa swala, ili mwisho wa siku tupate mafanikio. Ni kweli na ni ukweli usiopingika, huwa tunapata maumivu makali tukifungwa na Yanga. Yanga akitufunga huwa tunajisikia vibaya na tunaumia sana. Na inawezekana pengine ndo inapelekea paka jaziba za kutofautiana kimitazamo baina ya uongozi na sisi wanachama. Lakini mwisho wa siku sisi kama wanachama wenye akili lazima tukae chini tujue njia gani bora ya kushughulikia matatizo yetu ili tuende kwenye njia iliyonyooka na kwenye mfumo ambao uko sahihi. Mimi binafsi kama Dr. Mohamed Hamisi kwa sasa hivi nitakuwa wa kwanza kununua jezi tarehe 31 pale Superdome Masaki. Wana Simba wote tuungane na mwekezaji wetu Jayrutty Company Limited ambao wamekuja kuzalisha jezi kwa kiwango kikubwa. Tangu taifa hili liundwe mwaka 1961, tangu tumepata uhuru, tangu mpira wa nchi hii uanze kuchezwa mwaka 1965, hatujawahi kupata jezi bora hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA kama jezi hii ambayo Jayrutty Company Limited wanakwenda kuitambulisha tarehe 31 pale Superdome Masaki. Jezi ambayo production makeup yake, material yake ni material ya kiwango cha juu sana. Jezi ambayo designation yake, hata designer wa jezi hiyo ni international brand. Jezi ambayo na chapa ya kimataifa, chapa Diadora, chapa ya Mwitali hiyo. Nadhani mnafahamu Diadora kuna uwezo wa kutengeneza jezi, wako vizuri. Niseme tu mwana Simba, usijiandae kukosa jezi hiyo. Mimi kwenye uzinduzi nitanunua jezi tano, nitanunua jezi tano za kuvaa. Lakini pia kila mechi ya Tanzania bara ambayo Simba atacheza, kila mechi moja nitakuwa navaa jezi mpya. Maana kwenye mechi 30 nitakuwa navaa jezi 30. Hizo mechi za ndani za ligi kuu Tanzania bara. Lakini mechi za kimataifa zikiwa 12, maana yake nitanunua jezi 12. Maana yake msimu mzima nitavaa jezi 48. Majukumu ya mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki na mpenzi kindakindaki wa klabu ya Simba ni yapi? Kwanza, mwanachama wa klabu ya Simba na mpenzi na shabiki ni kuichangia mapato timu yako. Unaichangia mapato timu yako kwa namna gani? Ni kununua bidhaa za klabu yako. Leo kampuni ya Jayrutty Company Limited imekuja kuwekeza Simba, inahitaji nguvu yako ili Simba aweze kupata mapato. Wewe mwanachama wa klabu ya Simba unatakiwa ununue jezi original ambayo inatengenezwa na kampuni ya Jayrutty, chapa Diadora, ambayo ina barcode ya kuskani pamoja na material yake ambayo ni bora, ili uweze kuisaidia kuichangia mapato timu yako. Hiyo ndio majukumu ya kwanza. Jukumu la pili kama mwanachama wa klabu ya Simba ni kwenda uwanjani kuishabikia timu yako. Timu ikienda, kama mimi Dr. Mohamed Hamisi, huwa timu ikienda uwanjani na kaa VIPA. Ndio hadhi yangu hiyo. Maana yake kutoa pesa ya 50,000 ya kukaa VIPA, maana yake timu yako inapata material, inapata fedha ambayo inaisaidia kuendesha klabu, fedha ambayo inaisaidia kulipa mishahara wachezaji wakina Musa Pilipili Kamara, Rushine Delok, Neo Maema, fundi kabisa wa mpira ambaye hajawahi kutokea tumemsajili, na wachezaji wengine ambao tunao kwenye kosi, na hatimaye kutengeneza mazingira ya ushindi, na yeyote anayekuja hapo katikati tunamfunga bila bambamba, kwa sababu tayari financial muscles ya klabu inakuwa kubwa. Hiyo ndo kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu ya mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki ni kuisemea vyema klabu yako. Ni kuisemea vyema klabu yako na kuipa ushirikiano pale popote ambapo inatokea. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tunapaswa kuungana. Tusijoshiane sana vidore, huyu kafanya hiki, huyu kafanya kile, huyu kafanya kile. Okay, what next? Baada hapo nini? Klabu ya Simba hii sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama wote, ni klabu ya kila mtu, ni klabu ya mashabiki na wapenzi wote. Hakuna mwenye uhalali wa klabu hii. Kwa hiyo kila mmoja anaye haki ya kuishabikia klabu hii. Hivyo basi, kwa umoja wetu tuungane, tuwape ushirikiano viongozi kuelekea msimu ujao, kwa sababu muda umeisha. Hatupaswi kuendelea kulumbana sasa hivi. Muda umekwisha. Tukiendelea kulumbana, Yanga wajipanga, watatufunga. Ili wasijipange tukavurugana. Sisi tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja kwa sala na maombi, ushirikiano na kushiriki matukio yote ya Simba, ili mwisho wa siku tuende kwenye ufunguzi wa Simba Day. Simba Day inakuja tarehe 10, tukiwa wasafi, tukiwa tuna ushirikiano, tukiwa tumeishi kwenye falsafa ya kauli moja kwamba Simba nguvu moja, ambayo itatupa mafanikio msimu ujao. Mimi binafsi sipendezwi na kukosa ubingwa mara 4, lakini hatuna jinsi, ndio mpira umeshatokea, tutafanyaje? Mimi binafsi sipendi kufungwa na Yanga, lakini imeshatokea, tutafanyaje? Tuendelee kulumbana? Jibu ni hapana. Tuweke silaha chini, Tusapoti uongozi, tuupe nafasi uone wapi umekosea ili uweze kurekebisha. Na mimi niseme dhahiri, nitumie nafasi hii kuomba radhi uongozi wa klabu ya Simba kwa namna moja au nyingine, kama niliwakwaza kwa namna moja au nyingine, lakini niliwakwaza katika ile namna ya kutaka kujenga, sio namna mbaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii au jukwaa hili kuomba nafasi uongozi wa klabu ya Simba kwa yale yote ambayo niliwakwaza, hasa mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wangu Murtaza Mangungu, kwa yote yaliyotokea, yaliyopita Singwere, tugange ajalo. Sasa tusimame kwenye kauli moja ya Simba nguvu moja. Mimi mwenzenu, ndugu zenu, mimi sio mlevi, sivuti sigara, sinywi pombe, sivuti bangi. Ulevi wangu mimi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba ndio furaha yangu. Kwa hiyo nikiona Simba inafanya vizuri ndio maisha yangu mimi yanapata furaha, yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wote tutakiwa tuitakie mema Simba. Klabu, wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tuna tukio la Simba la uzinduzi wa Simba Day Week inayofanyika kesho pale viwanja vya Mafinga mkoani Iringa. Ni rai yangu wanachama na mashabiki wote wa mpira wa klabu hii kutoka pande zote za Tanzania ambao wataweza kufika kwenye tukio la kesho waweze kufika. Semaji la CAF Ahmed Ally na timu yake, Chiko na media officers wengine wa klabu, wanachama mbalimbali wa klabu ya Simba, msafara zaidi ya magari 10 yametoka Dar es Salaam yakielekea Mafinga kwa ajili ya tukio kubwa hilo la kihistoria. Niombe wanachama wa Mbeya, mashabiki wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Iringa, Songea, Mtwara, Dodoma, Morogoro na nyanda za juu kusini, wote wajitokeze kwa wingi kuwapokea wanachama na mashabiki wenzetu wa klabu ya Simba na waungane na klabu yetu hii kesho katika viwanja vya Mafinga pale mjini kusherehesha tukio la uzinduzi wa wiki ya Simba ambalo linakwenda kufanyika pale Mafinga kesho kwa kupitia msemaji wetu wa klabu Ahmed Ally. Sisi ni kitu kimoja, asiwepo mtu yote wa kututofautisha, asiwepo mtu yote wa kutuchanganya, wala mtu yoyote yule ambaye anaweza sisi akatuvuruga. Tuishi kwenye misingi hiyo ya kuipigania nembo au rogo ya klabu ya Simba. Tuipende timu, tusipende watu. Watu wanakuja na kuondoka. Hii klabu ni ya kwetu na tuishi katika misingi ya kuweza kuitetea. Kwa hiyo ni rai yangu ndio hiyo. Wanachama wa klabu ya Simba, in summary nimewaambia, la kwanza tuunge mkono klabu yetu ya Simba kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi na wachezaji hawa ambao wamesajiliwa ndio wachezaji wetu. Tuwape support ya hali ya juu, tuwaunge mkono na tuwaombee dua sana. Mwenyezi Mungu awaepushe na usuda, awaepushe na madhara, awaepushe na majeraha ili wafanye vizuri msimu unaokuja. La pili, tumuunge mkono Jayrutty Company Limited ambaye amekuja na jezi bora. Ukitizama jezi ya Jayrutty Company, jezi original ambayo mimi nimeiona kupitia njia zangu za kijasusi. Kwanza ina raba hapa. Ina 3D. Haya material hapa ni 3D original, sio raba ya kubandika. Yaani ni 3D. Yale material ya jezi ya Simba ni 3D ile original. Lakini pia logo ya Simba iliyowekwa pale ni 3D. Lakini pia kampuni ya Jayrutty iliyowekwa pia nayo ni 3D. Lakini in extra kuna barcode hiyo ya kuweza kuskani ambayo itakupa nani ametengeneza jezi, imetengenezwa kampuni gani na wapi. Kwa hiyo wana Simba tujiandae kuzipokea jezi. Watu wote tukutane Masaki Superdome tarehe 31 kwa ajili ya kupata jezi kubwa kali duniani ya viwango. Wenzetu jezi zao zimedorora, ndio maana mtaani hazionekani. Kwa leo sina mengi ya kuongea, tuishie hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.